Wa habari, mabibi na mabwana, ndugu wananchi, asalamu alaikum. Ndugu wananchi, leo tumepata fulku hii ya wenzetu waandishi wa habari kuja kwetu kutupa mijumbe mbalimbali, yakiwemo mijumbe ya afya, mijumbe ya uhifadhi wa mazingira, mijumbe ya namna gani tutaishi hapa kwetu. Kwa maana hiyo, naomba mwe watulivu na wasikivu ili kupokea mijumbe yote itakayotolewa hapa, na tukiondoka tukaifanyie kazi ili kujitafutia maendeleo ndani ya maisha yetu.
Kuja kwa ajili ya kuwahimiza wananchi kufuata sheria pale ambapo wanapaswa kudai haki zao kwa njia za kistaarabu. Lakini la pili, imehimiza watu wote waweze kupata fursa za maendeleo. Lakini la tatu, tuweze kudumisha amani na umoja tunapodai haki zetu. Lakini la nne, tuwe ni watu ambao tunafuata utii wa sheria bila shuruti kwa kufuata miongozo na sera za serikali na miongozo ya viongozi wetu ambao wamechaguliwa au wameteuliwa katika nafasi mbalimbali. Lakini jingine, wametuhimiza kushiriki katika kampeni za kitaifa, kutunza amani, umoja na mshikamano, lakini pia kushiriki katika ile sensa ya watu ambayo tunategemea kuifanya tarehe 23 mwezi wa 8. Sensa ni muhimu sana kwa maendeleo ya watu. Huwezi kufanya jambo lolote la maendeleo kama hujui idadi ya watu wako. Una watoto wangapi? Ukipata huduma, ukipata idadi ya watoto utajua uwe na skuli ngapi, uweke huduma gani za matibabu za watoto. Ukijua kwamba kuna wanawake wangapi watu wazima, utaboreshaje huduma za akina mama? Ukijua kuna vijana wangapi hawana ajira, utaipa nafasi serikali kuweza kujipanga itoe ajira za kiasi gani. Ukijua una ng'ombe wangapi, ukijua una mbuzi wangapi kwenye shehia ya Micheweni, utajua ulete dawa gani ili uweze kutibu hao wa ng'ombe ili waweze kupata huduma zao za msingi, uweke majosho mangapi. Kwa hivyo sasa hii ni jambo la msingi sana la maendeleo ambalo tutaipa nafasi serikali kuweza kupanga shughuli mbalimbali za maendeleo, yawe ni maendeleo ya kisiasa, yawe ni maendeleo ya kiuchumi, yawe ni maendeleo ya kiutamaduni, au yawe maendeleo yoyote, huwezi kuyafanya bila ya kujua idadi ya watu na kuwa na takwimu za msingi kuhusu maisha ya watu. Kwa hivyo mkuu wa wilaya anatuhimiza kwamba tushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa, na tumeambiwa wale ambao tuna kawaida ya kutoka toka tunakwenda ago usiku wa sensa ukukute nyumbanimo ili uhesabiwe, sheha wako, serikali yako iweze kujua idadi, tuna idadi ya watu wangapi hapa Micheweni ili tuweze kupanga maendeleo.
Katibu wa Jumuia ya Waandishi wa Habari Pemba, masheha wa shehia ya Kiuyu pamoja na Shanake, wapendwa sana wananchi wa shehia ya Kiuyu pamoja na Shanake, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kuweza kukutana hapa. Lakini chengine, wananchi wenzangu, napenda sana tuwaombeni dua marais wetu hawa kwa yale mazuri ambayo wanaendelea kutufanyia. Ndugu zanguni, wananchi wenzangu, leo hii mimi nimefarajika sana jumuiya hii kufika mbele yetu hapa. Niwaambie tu, jana nilikuweko maeneo ya Wingwi Mapofu. Wananchi wa Mapofu walitaka waandishi wa habari wahamasishe juu ya suala zima la udhalilishaji, utumiaji wa madawa ya kulevya na mambo mengine mengi kutumia hizi sanaa. Kwa kweli leo hii mmetufanyia ndani ya wilaya yetu ya Micheweni, nikwambieni hongereni sana. Wananchi wenzangu wa shehia hizi mbili, kama malengo na maudhui waliokuja nayo waandishi wa habari ni kuhamasisha amani.
Naombeni sana wananchi wenzangu, tujitahidini kuitunza amani yetu tulionayo, kwani amani ikitetereka, tunaoathirika zaidi ni sisi akina mama na hawa watoto wetu. Kwa hiyo tujitahidini, tusichokozeke, tuitunze amani tulionayo. Lakini chengine, tunajua kwamba taifa letu linakabiliwa na suala zima la sensa. Naombeni sana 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 wananchi wenzangu wa shehia hizi mbili, itakapofika tarehe 23 mwezi wa 8 2022, sote tuwe tayari kuhesabiwa. Muko tayari kuhesabiwa? Lakini kwa wale ambao wanakwenda Agoni, basi nawaomba sana, zikikaribia zile tarehe tujikaribishe karibu na majumba yetu, ili usiku wa sensa ututokezee tukiwa katika maeneo yetu. Kwa hayo machache niwaambie tu, wilaya Micheweni tuna slogani yetu inayosema, nikisema wilaya Micheweni tusemeni tusonge mbele kwa maendeleo. Wilaya Micheweni,
Kwa maendeleo.
Wilaya Micheweni,
Tusonge mbele kwa maendeleo.
Kwa hayo machache, mimi kwanza niwashukuru kwa kufika, kwa sababu bila nyinyi haya ambayo wenzetu wameyakusudia yasingefanyika.
Mimi jina langu naitwa Mwinyi Daudi Nkasha, wengi wanapenda kuniita Profesa Mwinyi Daudi Nkasha.
Si Mwinyi Mpeku wewe lakini?
Asiye wajua, mie kwanza niwashukuru sana wasanii wote, kwanza kwa kuelimisha vizuri sana.
Aha. Aha. Aha, wote unawashukuru. Aha.
Pili, wanachoimarisha ni kuhusu kwanza swali la sensa,
Aha. La sensa, kwamba wafanye kitu gani eh?
makazi. Pili, wameuliza amani na utulivu nchini.
Mhm. Kuna umuhimu gani wa kutuliza amani na utulivu nchini? Kuna umuhimu gani?
Muhimu uliopo kuhusu amani nchini ni kuwa kwanza kuitunza amani iliyopo.
Aha. Mhm.
Pili ni kuimarisha demokrasia zilizomo nchini na kujua katika itifaki zetu za kisiasa bado tuko uhuru nchi moja.
Mhm. Aha. Tuko uhuru nchi moja, kwamba kila mtu ana haki, kila mtu ana wajibu na kila mtu anapaswa kutii sheria bila shuruti ili nchi yetu iweze kusonga mbele, si ndio rafiki yangu? Asante sana. Naomba tumpigie simu bwana Mwinyi Mpeku. Si Mwinyi Mpeku.